Maswali matatu tutaangazia. Tunaanza na Gachagua. Anasema akipewa 50% atasupport Kalonzo Natembeya na Matiang'i. Na anaanza na bet kwa sababu sidhani hao wazee, na lazima niwaite wazee, wanafuatilia mambo ambaye maGen Z mnazungumzia. Bado wanaangazia Kenya kama nchi ya shares, mahali wazee wanakutana, wanakaa na wanaamua tugawane, mimi nitachukua 50, nyinyi 25, nyinyi 25. Matamshi kama haya, hawa jamaa wanasikiza vile maGen Z mlisema, ama bado wako kwa maisha wako kwa universe ingine tofauti?
Bramwell, unajua hawa wanasiasa ambao wanaongozwa na Rigathi Gachagua wamekuwa katika kwanza Rigathi Gachagua si mwanasiasa, siwezi sema ni mwanasiasa.
Yes. Yes, mwanasiasa.
Huyo ni toddler katika siasa za Kenya.
Ala.
Amefika juzi, yani amekuwa one term MP, amekuwa quarter term deputy president, akaimpeachiwa.
Yes.
Na ukijaribu kuona ile mambo ambayo ziliendelea last year katika ile siasa za Kenya hadi Rigathi Gachagua akakuwa impeached ni kwa sababu ya matamshi kama hizi.
Ndio. Ndio.
Na vile ambavyo umesema hawa wazee hawajasoma. Yes, Rigathi anaongea ni kama anaongea on behalf of Gen Zs, of Gen Zs.
Yes.
Lakini anafaa kuambiwa ya kwamba yeye mwenyewe hajaelewa zile mambo ambayo Gen Zs walikuwa nayo last year. Vijana si tumesema ya kwamba we no longer need tribalism. We no longer need negative tribalism.
Maneno na shares ilikuwa one of the reasons, one of the grounds kwa nini alikuwa impeached.
Yes.
Alianza kusema, "Oh, sisi watu wa mlima tulipatiwa hii, tukanyimwa hii." Hiyo ndio maneno alikuwa ameanza.
Okay.
Sasa hizi tena unaona tena ameanza tena hiyo maneno ya nini, shares.
Yes.
Akisema lazima apatiwe 50% hata kama simami.
Imagine.
50 hiyo ni ya spousal nini, wafanya na bibi yake kwa nyumba.
Yes.
Hii. Na wacha tuambie hao watu sisi kama vijana, Bramwell, siasa ya 2027 haitaangalia venye mnagawana cheo, Bramwell.
Ndio. Ati makabila.
Hii siasa ya kugawana cheo imepitwa na wakati, Bramwell.
Ndio.
Isipokuwa tumeona Rais William Ruto amejaribu kadri la uwezo wake, Bramwell.
Yeah.
Hata ukiangalia hii serikali yake, alijaribu kutoa hii siasa ya mimi sijui lazima nigawe hii 50% iendee hii kitengo ya watu, hii 50% iendee hii kitengo ya watu, na ndio maana uliona waliform serikali ya broad based government, akahakikisha hadi opposition ambayo walidhani hawatapata chochote kwa serikali yao waliekwa, ndiposa walete ujuzi yao tujenge taifa letu.
Kwa hivyo anasema Ruto must go itoshi peke yake, lazima atuuzie sera.